Mmekuwa mkiona kwa muda mrefu kumekuwa na watu wengine wanachama na wengine sio wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakifanya press conference mbalimbali na kukishutumu chama na hasa viongozi wa chama. Wale ambao wamo ndani ya chama tumekuwa tukiwachukulia hatua kwa kufata utaratibu ambao upo kikatiba na kikanuni kwa mjibu wa chama. Kwa sababu ili ushutumu unatakiwa uwe na ushahidi na uweze kuthibitisha. Kwa hiyo hayo ameshayaongelea sana katibu mkuu wa chama na sintapenda kuyarudia, yanayohusiana na wanachama na viongozi wa chama. Kibaya zaidi ni kwamba imetokea sehemu nyingi. Sasa nitakuwa specific kwenye kanda yangu. Imetokea watu ambao sio wanachama wa chama chetu, sio viongozi wa chama chetu, wanajivika wanachama wa chama chetu, wanajivika uongozi wa chama chetu na kutoa matamko yenye nia ya kukishushia chama hadhi, wanatoa matamko yenye nia ya kukibagadha chama chetu, wanatoa matamko yenye nia ya kushusha hadhi na heshima ya viongozi wetu. Swala hili limekuwa linatokea kwenye kanda mbalimbali, lakini mimi nitazungumzia kanda yangu. Kwenye kanda yangu kuna mtu kwanza anaitwa Sheikh Mwaipopo ambaye nyinyi waandishi wa habari wengi mnamfahamu. Huyu bwana ukiachana na mambo mengine yote anayoyafanya, lakini ni mara ya pili amekuwa anakuja kwenye kanda ya Magharibi inayojumuisha mkoa wa Kigoma, Katavi na Tabora. Anawashawishi viongozi na wanachama wa Chadema kufanya press na akiwaahidi kuwapa fedha ili waseme viongozi vibaya, lakini pia wakiseme chama vibaya. Nazungumza haya kwa sababu tuna ushahidi wa kutosha. Na bahati nzuri Mwaipopo anatoka Tabora, wilaya ya Kaliua, sehemu panaitwa Ukumbisiganga. Kwa hiyo ninamfahamu vizuri, ninawafahamu ndugu zake, ninamfahamu na yeye mwenyewe vizuri. Huyu bwana aliwahi kuja mara ya kwanza, akaanza kuwaita viongozi mbalimbali wa kanda yangu. Akawa anawaita watoke Katavi, anawaita watoke Kigoma, anawaita watoke Tabora, aje wafanye press, akiwaahidi kuwapa nauli za kwenda na kurudi, awape fedha na kadhalika. Na pia aliwaambia atawapa nguo za chama chetu ili watakapofanya press waonekane ni wanachama kweli wa Chadema na ni viongozi wa Chadema. Kwa mara ya kwanza tulipata taarifa mapema, tukahakikisha tumezuia kwa baadhi ya viongozi, lakini bado wapo ambao walienda wakafanya press. Na wengine aliowaweka walikuwa ni ndugu zake kabisa Mwaipopo. Yaani kwenye clip hiyo nikikuonyesha kuna baadhi kweli ni viongozi walikuwa Chadema ambao waliwarubuni, lakini pia kuna ndugu zake ambao walikuwa kwenye press hiyo. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza. Mara ya pili ameenda hivi karibuni, akafikia Tabora, akaanza kuwapigia viongozi wetu wa mkoa wa Tabora. Mmoja anaitwa Amadi, mwingine anaitwa Ayubu Abed Ismail. Bahati nzuri tulirekodi mazungumzo akiwasisitizia kwenda wafanye press ya kukiponda chama, ya kuponda viongozi, na akaahidi atawapa fedha. Walivyomkatalia akaanza kuwatukana, na baadaye kama mlifuatilia, alifanya tena press akasema wamemtishia na kwamba amewaripoti kwenye vyombo vya dola. Nilikuwa nasubiri nione kama watakamatwa Ili niweze na mimi kuchukua hatua dhidi ya Mwaipopo. Nashukuru Mungu, hakuna kiongozi wangu mpaka sasa ambaye ameshakamatwa na chombo cha dola kwa sababu ya ripoti ya Mwaipopo ambaye alikuwa anawalazimisha wakafanye press wakamkatalia. Huyu ni wa kwanza. Majuzi mmeona klipu zikitembea ambazo klipu hizo zimetoka mkoa wa Katavi ambao ni sehemu ya kanda yangu. Kwenye klipu hizo yupo dada mmoja ambaye aliongea kwenye clip peke yake, anaitwa Elizabeth Festo Sigela. Huyu dada Elizabeth Festo Sigela anatoka Katavi na amewahi kuwa mwanachama wetu na kiongozi wetu. Akiwa Chadema alikuwa ni mwenyekiti wa vijana wa jimbo la Katavi. Baadaye akahama, bahati nzuri klipu tunazo, akaenda Chauma. Alipofika Chauma amepewa cheo cha mwenyekiti wa vijana mkoa Chauma. Kwa hiyo ni kiongozi wa Chauma kwenye ngazi ya mkoa ambaye ni mwenyekiti wa vijana. Na bahati nzuri tunao ushahidi mwingi sana akifanya shughuli zake kama mwenyekiti. Tunazo clip akiwa Ubungo Plaza kama kiongozi wa Chauma. Tunazo clip akiwa anapokea viongozi wenzake wa Chauma akiwemo Mzee Hashim Rungwe kwenye helikopta Katavi. Tunazo clip akiwa kwenye shughuli za chama cha Chauma akiwa anaendelea na shughuli zake kama kiongozi na kama mwanachama wa Chauma. Lakini majuzi amejitokeza na kujitambulisha kwamba yeye ni kiongozi wa Chadema, ni katibu wa baraza la vijana mkoa wa Katavi Chadema. Na kutokana na kujitambulisha hivyo akatoa shutuma na kashfa na maneno ya kudhalilisha na kukishusha hadhi chama, lakini pia viongozi wetu akiwemo makamu John Wegesa Heche. Kayafanya haya yote akiwa anajua kwamba yeye alishahama, sio mwana Chadema, hana nafasi yoyote Chadema, na kwa namna yoyote hana haki ya kuizungumzia Chadema kama kiongozi wa Chadema au kama mwanachama wa Chadema. Anayo fursa ya kuiongelea Chadema kama mpinzani wa Chadema au kama raia wa kawaida kwa sababu ni mwana Chauma, lakini sio kujivika uongozi wa Chadema na kuizungumzia Chadema kama wewe ni kiongozi wa Chadema. Ukisoma sheria yetu ya vyama vya siasa, The Political Parties Act, sura ya 258 ya sheria zetu inaeleza kifungu, ukisoma kifungu cha 11 kifungu kidogo cha 3, ukisoma sheria hii ya The Political Parties Act sura ya 258 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2023 inaeleza ni mazingira gani mtu aliyekuwa kiongozi na aliyekuwa mwanachama wa chama fulani anapohamia chama kingine na kuwa na nafasi au mwanachama wa chama kingine anavyosizi kuwa mwanachama wa kile chama cha awali. Inasema, a person who possesses membership card of more than one political party shall be deemed to have resigned from the previous party. Maana yake ni nini? Ni kwamba mtu yeyote ambaye alikuwa chama kingine akihama akawa na kadi ya chama cha pili, maana yake anakuwa amesizi kuwa mwanachama wa chama cha awali. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria yetu, kifungu cha 11 kifungu kidogo cha 3.
Sasa leo hii huyu mtu wa Chauma anaenzaje kwenda kutuzungumzia na kujifanya tena amevaa mpaka nguo za Chadema? Hii anavyojiimpersonate ni kosa kwa mujibu wa sheria. Tukiachana na huyu Eliza, yupo mwenzake ambaye anaitwa Mzee Daniel Mwamba Kalala. Huyu alijitambulisha kwamba ni katibu wa wazee jimbo la Katavi, yani kule Inyonga, wakati sio kweli. Na akaongea maneno magumu ikiwemo kashfa, akasema makamu mwenyekiti John Wegesa Heche amepewa milioni 600, wakati kwenye chama chetu mimi kama mwenyekiti wa kanda ninayemfahamu kama mwenyekiti katibu wa wazee jimbo la Katavi anaitwa Mzee Yusuf Lusato. Huyu ndo kiongozi wa nafasi ambayo Mzee Daniel Mwamba Kalala amejipachika. Sasa kufanya haya ni makosa kwa mujibu wa sheria. Ukisoma sheria kanuni ya adhabu, the Penal Code, kanuni ya adhabu ambayo ni sehemu ya sheria yetu sura ya 16 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2023, ukisoma kifungu cha 369 na kuendelea, kinaeleza jinsi ambavyo ni kosa mtu kujifanya yeye ni mtu fulani na kuweza kunufaika kwa kujifanya yeye ni mtu fulani kwa kutumia sheria hii. Inakataza na inatoa adhabu. Kwa hiyo ninataka kusema wazi kwamba kwa kuwa hii hali imekuwa ikiendelea, tuliona kanda ya Pwani, nafikiri nyinyi waandishi ni mashahidi, kuna mtu wa Kibaha alijimpersonate na baadaye akaletwa mtu halisi ambaye alionekana yule amedanganya. Imekuwa hivyo sehemu mbalimbali. Sasa mimi kwenye kanda yangu, kwanza nataka nitoe onyo kwa mtu mwingine yeyote asirudie kufanya kitendo hiki. Cha pili, kwa kuwa mimi ni wakili, ninataka kueleza umma kwamba hawa watu tutawachukulia hatua za kisheria. Ni lazima tuwafikishe mahakamani kwa sababu wamekitweza chama, wamekidhalilisha chama na wanakishushia hadhi chama kwa kuongea maneno ya uongo na kujifanya wao ni viongozi wa Chadema wakati sio viongozi wa Chadema. Hawa watu tutawachukulia hatua za kisheria. Na nitamshauri makamu mwenyekiti John Wegesa Heche, kwa sababu wamemtaja na wamemshutumu, awachukulie hatua za kisheria kwa kuwafungulia kesi za madai ili wakayaeleze hayo mahakamani na wayathibitishe mahakamani. Tamshauri atafute mwanasheria wake waweze kufungua mashtaka ya madai ili kuhakikisha hali hii inakoma. Tunazo taarifa kwamba watu hawa wanapewa fedha ili hao wanaowapa fedha wawape fedha za kutosha, wakijua mahakamani kule kuna fidia. Wajiandae kwa fidia, lakini pia wajiandae kwa hekaheka za kuwa wanaenda mahakamani. Hatutawaacha hivi hivi. Ni lazima hii tabia ikome ya kufanya vitu hivi, unajifanya wewe ni mwanachadema, unajifanya wewe ni kiongozi wa Chadema wakati sio kweli. Hii hali ifike mwisho. Tutawachukulia hatua za kisheria ili wao watuambie. Huyu Eliza Festo Sigala atueleze ni lini amerudi Chadema, atatueleza mahakamani.
Alipokelewa na nani? Kwa utaratibu upi? Huo uongozi wa mkoa ambao amejitambulisha kwenye nafasi ya Chadema amepewa lini? Alichaguliwa kuteuliwa na nani? Baada ya kutoka Chauma atatuambia haya. Lakini pia mzee Daniel Mwamba Kalala ajiandae kutujibu haya maswali. Wakishindwa tutawawajibisha. Kwa hiyo hili nilitaka niliseme. Na niseme kitu kimoja. Ukiangalia hii trendi, najiuliza pia kwa nini imekuwa watu wa Chauma ndio wanafanya hivi. Inanipa maswali sana. Na bahati mbaya hatujaona hata viongozi wao wakilizungumzia hili, aidha kukanusha au kuwakana kwamba wamefanya kwenye personal capacity na sio capacity ya chama. Najiuliza sana na inafikirisha. Lakini kama haitoshi, ukiangalia huu mwenendo unaofanyika ambao wote wamekuwa wakiita vyombo vya habari wanamzungumzia makamu na kutaka, wengine wanasema apishe uchunguzi, wengine wanasema hafai. Mambo mengi wamekuwa wakizungumza. Ukiangalia hii trend haina tofauti na trendi ya wale Wakatoliki waliokuwa wanataka Father Kitima aondolewe kwenye nafasi ya ukatibu wa Baraza la Maaskofu Tanzania baada ya Father Kitima kuzungumzia swala la maridhiano na mauaji na kadhalika. Ukiangalia wale waliokuwa wanaenda kuimba mwamba mwamba na kujifanya wao ugaidi, zinaondolewa na wananchi hawa waweze kuachiwa, waweze kurudi uraiani na kuendelea na maisha yao, kwa sababu kuendelea kuwaweka ndani hakuna tija kwa makosa ambayo si ya kweli. Lakini pia inaijengea taifa picha mbaya. Kujitambulisha kwamba tuna ugaidi ni kitu kibaya, ni kitu kibaya. Na utashangaa kwa nini kuna kuwepo na ndimi mbili. Wapo wanaosema tuna ugaidi, alafu baadaye unamsikia waziri wa mambo ya ndani anasema hatuna ugaidi, tuna viashiria vya ugaidi. Kama una uashiria wa ugaidi, kwa nini washtaki watu kwa ugaidi? Mnasema wapo wanaosema tuna ugaidi, halafu anaibuka kiongozi mkubwa serikalini, waziri wa mambo ya ndani, anasema hatuna ugaidi, lakini tuna viashiria. Halafu kuna watu wameshtakiwa kwa ugaidi. Na nimesema kwa mujibu wa sheria yetu ya ugaidi, the Prevention of Terrorism Act, ugaidi ni vitendo. Ni vitendo. Kwa ninaomba DPP kwa kutumia mamlaka yake aweze kuintanole au aachie hawa watu. Lakini pili, ninasisitiza kwa yeyote ambaye ana nia ya kukichafua chama kwa manufaa yake yoyote, iwe anapewa pesa au anaidiwa chochote, aache mara moja, kwa sababu hatutaruhusu tena kuendelea kwa hali hii. Na tumekubaliana, sio tu mimi kama wakili wa kanda au mwenyekiti wa kanda, tumekubaliana mawakili wa Chadema wote kwamba sasa tutakuwa tunawapeleka mahakamani wale wote watakaokuwa na kichafua chama kwa kujiimpersonate na kujifanya wao ni wanachadema na ni viongozi wa Chadema, wakati si kweli. Asanteni kwa kunisikiliza.